Jina naitwa Devota John, mkaaji wa hapa Bangwe. Changamoto za tulizokuwa nazo hapa mwanzoni, tulikuwa tukiteka maji Katabe huku ziwani, lakini tangia wanatuletea maji ya bomba hapa, kwa kweli hatuna changamoto kubwa sana. Tunapata maji kwa urahisi bila shida, na bei tumeshushiwa ni nzuri tu. Kwa hiyo sasa hivi kwa changamoto hapa kwetu za maji hatuna.
Maji sio shida. Ninaitwa Zubeda Fadhili Rubaba, ni mkazi wa kata ya Bangwe, mtaa Katonga. Eneo ninaloishi ndio hili lina hapa panaitwa Mwenge au mtaa wa shule ya Benjamin Mkapa. Yeye ni mama, kama baba aliweza, yeye anatakiwa awe zaidi. Lakini tu tulikuwa tunaomba yeye Samia aliyebakia atusaidie ni namna gani tunaweza tukapata maji kwenye majumba yetu nyumbani. Tunashukuru ndoo hatubebi kichwani, lakini yakiwa nyumbani utaamka hata sana nene ya usiku utafanyaje? Utafungua maji, utaoga, watoto wataoga, watoto wanafika shule. Yaani sasa hivi watoto shule wanafika ni wasafi, wanapendeza. Kitu ambacho mwanafunzi alikuwa akiamka, ukikutana na mwanafunzi uamini, utajua amelala chini kwenye udongo. Nini hawezi kunawa. Akishika maji mwenzake mkubwa anamwambia unaharibu maji, anatoka mbali. Lakini kwa sasa shilingi 50 ndoo zetu nne tena za kujaa. Ina maana hata mtoto mdogo wa hivyo anakuja anafanyaje? Anachota maji, anafanya shughuli zote za nyumbani. Hiyo ndiyo furaha tulionayo. Sisi tunamshukuru, aendeleze mradi, apanue mradi, maji yakiwafikia wale. Mwandiga kuna ndugu zetu, kuna mama yetu, kuna baba yetu, kuna mdogo wetu, kuna mjomba wetu. Yale maji yakimfikia, hatashukuriwa na mama yangu tu, hata mimi nitamuongezea shukurani. Kwa mimi nafurahi kwa mbio za Samia Suluhu kwa kuwa naendelea kuyapanua haya maji yakawafikie walengwa. Maji ni ya Kigoma na sisi ni wakazi wa Kigoma, tunapaswa kutumia maji kwa uhuru sisi kama wakazi wa Kigoma.